Naamini wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana, basi ni mzima tena buheri wa afya. Ambaye nakuletea taarifa hii siku hii hapo ya leo, naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nipo hapa kwenye maiki kuhakikisha basi unaendeleza kuhabarika kupitia na sisi Dream Online TV, kwa kuwa tuna kazi moja tu ya kuhakikisha basi unaelimika, unaburudika, lakini pia unafurahi kupitia sisi Dream Online TV. Basi nikuambie Simba wakiendelea kuonyesha cheche zao, wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi tofauti tofauti kule katika viwanja ambavyo watavichezea mchezo wao siku ya kesho wakiwa pale Kinshasa, DR Congo. Basi nikwambie tu tutaendeleza ama tunaendeleza habari, na nipo hapa na ratiba nzima ya klabu bingwa ambapo Simba utajua watakutana na nani mpaka siku ambapo watamaliza, na ndo tutajua mbivu na mbichi katika hatua hii ambayo wapo hivi sasa. Naizungumzia hatua ya makundi. Basi mara baada ya kufika siku ya jana, pia nikukumbushe Simba waliweza basi kufika katika uwanja ambao watauchezea na wamefanya mazoezi, na mchezo huo utapigwa ni mishale ya majira ya saa 4 za usiku, kitu ambacho kimekuwa kina complain kidogo, lakini haina budi. Bila kukuchosha, kwanza nikwambie ratiba ya Simba klabu bingwa ipo kama ifuatavyo. Siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021 atakipiga dhidi ya AS Vita. Mwenyeji akiwa ni AS Vita, Simba akiwa ni mgeni. Lakini siku ya tarehe ya 23 mwezi wa pili 2021 Simba atamkaribisha Al Ahly katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa hapa hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Lakini siku ya tarehe 5 ya mwezi wa tatu Simba Sport Club atasafiri na kwenda basi kuifuata Al Merreikh, ambapo mchezo huo utapigwa Machi 5 2021. Lakini siku ya tarehe ya 16 mwezi ule wa tatu 2021 Simba Sport Club basi atamkaribisha tena Al Merreikh kufanya marudiano. Umeona ilivyokaa poa? Yaani tarehe 5 Simba anamfuata Al Merreikh, tarehe 16 Al Merreikh anakuja kumfuata Simba Sport Club. Lakini tarehe 2 mwezi wa 4 2021 AS Vita atakuja tena hapa katika ardhi ya Bongo, atafanya kile ambacho Simba watakifanya kesho. Aidha atakuwa amefungwa, atakuwa amefunga, atakuwa amedraw. Basi marudiano yatafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 4 2021. Lakini mchezo wa mwisho kabisa hatua ya makundi, Simba Sport Club atasafiri na kuifuata Al Ahly, itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 2021. Na hapo basi tutajua kwamba Simba anaendelea na hatua nyingine ama Simba atakuwa ameimaliza safari. Tutajua hiyo siku ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka huu hapa wa 2021. Kwa hivyo hiyo ndio ratiba kamili ya michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba Sport Club, kundi ambalo yupo kundi A akiwa yupo sambamba na Al Ahly, akiwa yupo sambamba na AS Vita pamoja na Al Merreikh. Basi tutapata kujua kwamba ni Al Ahly anasonga mbele, Simba anasonga mbele, AS Vita anasonga mbele ama Al Merreikh anasonga mbele. Tukumbuke tu timu mbili pekee ndizo ambazo zitapenya katika hatua ya makundi katika kundi hilo ambalo Simba ameweza kupangiwa. Endelea kuiombea Simba kwa kile ambacho inaendelea kukifanya kule Kinshasa, DR Congo, na itakachokifanya kesho itakapofika mishale ya saa 4 kamili za usiku. Naitwa Rehema Hamisi, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV.
Nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi itakapopepetana dhidi ya AS Vita itakuwa ni Februari 12 mwaka huu. Kikosi hicho kiliondoka nchini jana jioni na kuwasili Addis Ababa, Ethiopia, kabla ya kuiunganisha safari mapema leo kuelekea jijini Kinshasa ambako mchezo wake wa kwanza wa kundi A utaungurumishwa majira saa 4 usiku kwa saa za hapa nyumbani. Taarifa zaidi juu ya kuwasili kwa machampioni hao watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, tuungane na mkurugenzi wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Manara ambaye anatujuza zaidi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tupo ndani ya jiji la Kinshasa kwenye hoteli inaitwa Royal Inn, ipo hapa Kinshasa downtown. Ni mwendo wa dakika takriban 6 au 7 kutokea mahali ambapo mchezo utafanyika, kwa maana ya kwenye uwanja ambao mchezo utafanyika siku ya kesho kutwa. Taarifa za awali ni kwamba mechi itakuwa saa 2 usiku kwa saa za hapa Kongo, na inaweza ikawa ni saa 4 kamili usiku kwa saa za nyumbani, lakini tuliwaomba ikiwezekana huenda muda ukarejeshwa nyuma, labda ikawa saa 1 usiku kwa saa za hapa Kongo. Kikosi kimefika salama, kiliondoka Addis Ababa saa 4 kamili asubuhi, na hivi ninavyokuambia timu inajiandaa kuelekea mazoezini kwenye uwanja ambao utachezea mechi siku ya Ijumaa. Ari ya wachezaji ile unaona morali ya wachezaji, kwa maana ya ari, kwa maana ya akili yao inaelekezwa kwenye mchezo, lakini kuna utulivu mkubwa kwenye camp. Jua safari hii tumekuja kikosi cha wachezaji wengi na viongozi wengi, kwa hiyo utaona tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wa Ijumaa. Mapokezi yalikuwa mazuri, siwezi kulaumu jambo ambalo halikuwa na shida, na kusema kweli hayakuwa mapokezi mabaya, ingawa hatukuwaona maafisa wa FA hapa, lakini kusema kweli mapokezi yalikuwa mazuri. Afisa ubalozi wetu walikuwepo na watu wetu wa Advance Party walikuwepo. Kwa hiyo tumefika salama na wachezaji wamepumzika muda kidogo, na tumefanya vipimo vya COVID vya kawaida vile vya puani na mdomoni. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri, si haba. Tunaamini kwamba majibu yatakuja mazuri, wametuambia kesho. So far everything's fine, na kusema ukweli tusubiri tu siku ya mchezo. Taarifa nyingine zaidi kuhusu mchezo wa Ijumaa tutakuwa tunawajuza. Nadhani kesho pia tutatoa taarifa rasmi kwenu kwa ajili ya kuwataarifu Watanzania wanaoendelea kutuombea huko nyumbani Tanzania.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba Haji Manara akiujuza umma wa Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbuka Simba inayowakilisha Afrika Mashariki na Kati kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, si Kenya, si Uganda, lakini pia kama sikosei Mwalimu Tiga na Ibra, si Burundi wala si Rwanda
Sudani ya Kusini.
wala Sudani ya Kusini, ambazo zimetoboa kunako ligi hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wametua kwenye uwanja wa Vita na wapo tayari kwa ajili ya kipute kuelekea mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa, yani kesho kutwa tu kunako uwanja wa huko uliopo katika jiji la Kinshasa. Sasa wakati Simba wakiwasili salama bin Salmini huko nchini Congo DR, ni kwamba tumemtafuta mwenyeji wa nchini humo ambaye pia rafiki wa karibu wa kocha wa AS Vita Florent Ibenge, na huyu si mwingine ni kocha wa zamani wa Young Africans Mwinyi Zahera, kutaka kufahamu je, ipoje nafasi ya mnyama kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa.
Champions League, unajua Champions League ni kitu kenye timu zote zinatilia imani kwao na timu zote zinajiandaa vizuri. Unajua na Simba anaenda mechi ya kwanza nje, na ukiangalia Simba ya mwaka huyu ya kipindi hii kufuatana na Simba ya ile iliyocheza na Vita Club, bon, Simba ya Vita Club ilikuwa nzuri, mais Simba ya mwaka huyu ni nzuri zaidi, contrairement en français, donc Kifaransa, contrairement ni kusema kwa